Ambalo linamkutanisha mwanamke mmoja na mwingine kwa kutambua mchango wake anaofanya katika jamii, iwe sekta binafsi au serikali. Baada ya hapo, sisi katika mambo yote hayo huwa tuna kipengele cha kutoa tuzo. Tuzo hizo kila mwaka huwa zinafanyika mwezi wa 3, hasa kuelekea kwenye kilele cha siku ya mwanamke duniani. Kwa sasa ni msimu wa 4 tangu tuanze 2021. Lengo ni kufanya tathmini sasa, mwanamke yule amefanya nini kuanzia mwezi wa 3 mwaka ulioisha mpaka sasa. Kwa hiyo tunapokutana ndio tunapongezana, tunatambulishana, lakini vile vile tunapeana hizo tuzo sasa, maana tunalenga pia kumpa thamani yule mwanamke. Kwa hiyo tunapotoa tuzo, basi mwanamke yule anatambulika na inamtia nguvu na juhudi zaidi kufanya vizuri kwa mwakani ili asitoke katika lengo.
Mbali na kutoa tuzo, ni vitu gani ambavyo mmekuwa mkivizingatia zaidi katika kongamano lenu la wanawake?
Kwanza tunazingatia wanawake wenyewe, namna ya jinsi wanavyolipokea jambo. Je, wanalifurahia kutoka mwanzo mpaka mwisho, mpaka mwaka huu tulipokutana tena? Lakini vile vile tunazingatia wanawake wote wa aina zote, kwamba awe wa chini, muuza nyanya, mama lishe, nani, mpaka huku juu na kuendelea.
Kuna wanawake ambao kupitia kongamano lenu wameshanufaika, kwa maana labda kuwajengea uwezo wa namna gani ambavyo wanaweza wakanufaika kupitia ujasiriamali, kupitia shughuli walizoajiriwa au hata katika malezi ya ngazi ya familia.
Wapo walionufaika, wapo wamenufaika na wanaendelea vyema kwa kweli, kwa sababu wengine walikuwa hawajawahi hata kukusanyika, lakini kitendo cha yeye tu kwanza kukutana na wanawake wengine tofauti, wakabadilishana idea, wakapeana connection, mambo yameenda yanabadilika sasa, wanaelewa na tunaona msukumo chanya waliokuwa nao wanawake hao, kama kwenye juhudi, tukisema kwenye ujasiriamali wanajitahidi sana, lakini pia hata katika familia pia malezi, uchumi, wanajitahidi.
Kongamano lenu limekuwa ni la kucelebrate tu au kuna mbinu ambazo mwanamke anawezeshwa kupitia kongamano hili?
Kwa miaka ya nyuma ilikuwa tunakutana tu, tuna celebrate sawa, lakini pia tunapeana tuzo, tunaburudika hivyo kama nilivyotangulia kusema. Lakini kwa mwaka huu washindi wa zile tuzo wanatoka na chochote cha kumwezesha kuanzia katika mambo yake ambayo anafanya. Lakini Mwanamke Pambe imejipanga kuanzia mwezi wa 8 mwaka huu itaanza kuwawezesha wale wanawake wote, kwa sababu tukirudi kwenye malengo yetu makuu sasa ni kuwawezesha wale wanawake ambao tumewapa tuzo, hata wale ambao hatujawapa tuzo, ili waweze kusimama vizuri kwa kuwakopesha mtaji na wengine kuwapa tu, lakini hawa watakaokopeshwa wanapewa kwa riba nafuu sana, pengine labda hata 2%. Tutasema huko mbele tunakoelekea. Mimi niliangalia sana maendeleo ya mwanamke, lakini pia nilitamani yule mwanamke awe anajiamini katika kila nyanja, kwamba hatoke akutane na watu wengine, asikae tu ndani. Hata kama ni mfanyakazi wa serikali, sio kwamba ukienda kazini ukirudi ni umejifungia ndani wewe na familia yako. Hapana, anatakiwa aende mbali kidogo. Wangu mimi nawakaribisha watoke kwa wingi. Kidogo wanawake tumekuwa na changamoto ile ya kuona kwamba siwezi kwenda sehemu fulani na nini. Sasa ili mambo yaende sawa, uchangamane na wanawake wenzio, ujiamini pia, utoke. Changamoto zipo nyumbani, makazini, lakini ikifika siku ya kusherehekea kama hivyo wiki yetu ya wanawake, nashauri natamani watoke kwa wingi kwa wingi. Hasa mkoa wetu wa Geita, wanawake waje, watapata kuelekezwa fursa mbalimbali zilizopo katika mkoa wetu, lakini pia walioko Kagera, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, tunawakaribisha sana mkoani Geita.